Uhali gani mwanafamilia Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewere kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa kumekuwa na namna ambavyo kila mmoja amekuwa akieleza kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea muda huu katika jiji la Mbeya, ambapo askari wa jeshi la polisi wametanda katika uwanja wa Ruanda Nzovwe jijini Mbeya walipopanga kufanyika maadhimisho ya siku ya vijana duniani yalipokuwa yameandaliwa na Baraza la Vijana la Chadema Bavicha. Maadhimisho hayo yalikuwa yafanyike leo Jumatatu Agosti 12, 2024, lakini jeshi la polisi kupitia kwa kamishna wa operation na mafunzo Awadhi Juma Haji alitangaza kuyasitisha baada ya kutia shaka tukio hilo, akieleza kutokuwa rafiki kwa mustakabali wa nchi. Polisi ilitangaza uamuzi huo ukitanguliwa na barua ya ofisi ya usajili wa vyama vya siasa kwenda Chadema ya Agosti 8, 2024 kukitaka kusitisha shughuli hiyo, kwani shughuli ya viongozi wa Bavicha zinahatarisha usalama wa taifa na zinakiuka sheria. Mwananchi imefika eneo la uwanja wa Ruanda Nzovwe na kushuhudia idadi kubwa ya polisi wakiwa na bunduki pamoja na gari la kuwashawasha, huku wakiwa wamezunguka kona zote za uwanja huo. Pamoja na kuimarisha ulinzi huo, wananchi waliohitaji kukatiza eneo hilo kwenda katika shughuli zao wamekuwa wakihojiwa kabla ya kuruhusiwa kuendelea. Pia magari ya polisi yameendelea kupishana barabarani ikiwa ni kuweka ulinzi na usalama kudhibiti maadhimisho hayo. Licha ya ulinzi huo, bado viongozi wa Chadema wakiwemo makamu mwenyekiti wake Tundu Lissu, katibu mkuu John Mnyika, mwenyekiti wa Bavicha mkoa Mbeya Elisha Chonya na baadhi ya makada wengine wanadaiwa kuendelea kushikiliwa na polisi tangu jana Jumapili Agosti 11, 2024. Alipotafutwa kamanda wa polisi mkoani humo Benjamin Kuzaga, simu yake ilipokelewa na aliyejitambulisha kuwa msaidizi wake akieleza kamanda huyo yupo kwenye kikao kwa sasa. Jana usiku katika akaunti ya X ya mtandao wa kijamii, Freeman Mbowe wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema aliweza kulani tukio hili ambalo namna ambavyo kila mmoja ameweza kulichukulia na kuweza kuhakikisha basi anaweza kulizungumzia kuhusiana na vile ambavyo limekuwa likiendelea. Hali imezidi kuwa si shwari kwa mkoa wa Mbeya kwa namna ambavyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilikuwa kimepanga kuweza kuhakikisha wanaweza kufanya yale ambayo yanahitajika kuweza kufanya, lakini hivi ambavyo natazama, mtazamaji wa Baharia TV, utaona namna gani ambavyo ulinzi umeweza kuimarishwa na kila mmoja amekuwa akionekana yupo katika kuhakikisha hili lote linaweza kuenda sambamba na vile ambavyo walikuwa wamepanga. Lakini pia hali hii ambayo unaiona uwanja wa Ruanda Nzovwe hapa, unatazama namna ambavyo polisi wameweza kuweka kambi hapo na wameimarisha ulinzi kutokana na misimamo ya jeshi hilo kudhibiti maadhimisho ya vijana duniani yaliyokuwa yameandaliwa na Baraza la Vijana Chadema Bavicha katika jiji la Mbeya siku ya leo Jumatatu. Na kuna baadhi ya watu pia wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kila mmoja akionekana kwamba anatoa comment kwa jeshi la polisi kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Mtu wa kwanza akisema madaraka ya kulevya, mwingine anasema ushamba wa hali ya juu Tanzania, people they have no right of strike to protest against the government. Mwingine anasema mbona haya yanayoendelea ni ajabu. Mwingine anasema wanaringa nini sasa hawa watumwa wa asilimia. Mwingine anasema haya waliokuwa wanataka kufanya Chadema ndo wameyapata, ndo matunda hayo wao. Mwingine anasema kwani si mmesema Chadema imekufa, nguvu ya nini tena? Mwingine anasema huu ni mambo ya ajabu. Mwingine anasema mwambie mwanao awe polisi, nitaumwa kweli kweli. Mwingine anasema wameyakanyaga. Mwingine anasema naona pameanza kuchangamka sasa. Mwingine anasema kikubwa wameandamana wao wenyewe. Mwingine anasema kwamba si vingefutwa tu vya upinzani kibaki chama kimoja. Mwingine anasema hivi Chadema sio wakimbizi au majambazi au sio Watanzania wenzetu? Da, hatari sana hii. Mwingine anasema tutafika huku alishindwa jiwe kaya kanyaga. Mwingine akasema kwamba nchi inachangamka sasa. Mwingine anasema nchi imerogwa, hii staili inachekesha kweli kweli. Mwingine anasema hayo mambo yana mwisho, asiwe na maneno ya kuongea. Mwingine akasema kwamba ipo siku mtasema tu. Mwingine anasema ingependekeza katiba yetu ibadilishwe tu tuwe mfumo wa chama kimoja, maana huu tulionao hauna maana, watu wananyimwa haki ya public. Da, naumia sana, ila ipo siku maji yatajitenga na mafuta, trust me. Mwingine anasema tuko kwenye maziko tayari. Mwingine anasema du, bado najaribu kujitafakari hii nchi tumefika wapi. Mwingine anasema Wanalinda nini sasa hapo? Mwingine anasema hivi nguvu inatumika kuimarisha uchumi na kila mwananchi akawa na maisha angalau bora kidogo, kusingekuwa na haya yote ambayo yanaendelea. Mwingine anasema sijamuona Makonda siku nyingi sana, huenda angeongea hili. Mwingine anasema mambo ambayo yalitokana na kufanyika jamaa tukamchukia pamoja na mazuri yote yaliyoyafanya, sijui wanachoogopa ni kitu gani. Mwingine anasema siku ya vijana nchi za wenzetu vijana wanaonyesha projekti zao, huku Bongo tunaonyesha chuki zetu juu ya utawala, so bado tupo nyuma sana sababu ya binafsi, viongozi wa binafsi, fursa wanapeana wao, pia wanasiasa wote binafsi wanafanya biashara, wanaandamana, watu wananufaika kivyao, na walio madarakani pia binafsi wapo kwa ajili ya familia zao. Yaani tunashindwa kujua kipi ni kipi. Leo tunasema serikali iliyo madarakani imefeli, ni kweli imefeli, but pia hao wapinzani pia wamefeli zaidi kwenye mitazamo yao na falsafa zao na jinsi ya kujiendesha kuisaidia jamii. Sasa leo wananchi kumekuwa wakiwaona serikali wapigaji, wapinzani wapigaji, hatujui ni nani atakuja kuwa mtetezi wa kweli kwa Watanzania. Mwingine sema hao askari wanamlinda nani hapo sasa? Mwingine sema shida ni kwamba wanataka vyama ambavyo ni geresha vya kuombea misaada ya wazungu kuonekana kuwa kuna demokrasia, kumbe watu wenyewe hawana demokrasia. Mwingine sema kuna tatizo kubwa mahala. Kama nguvu hii ingewekwa kwenye kudhibiti maslahi tulizonazo, mifumo fulani, tungeweza kufika mbali. Mwingine anasema CCM na polisi, CCM na JWTZ ni CCM waoga mbaya. Sasa kaa mbali kabisa na tukio hili la Chadema namna ambavyo limekuwa likiendelea. Mwingine anasema hapo ni maandamano tosha kabisa, ujue tumefika wenyewe. Mwingine anasema tuseme hili mbona ni yale yale. Mwingine anasema kwamba kama vipi na sisi tununue element tuvae kichwani tuandamane, risasi zao ziishe kwenye element, hatuwezi kutoboa kweli. Mwingine anasema wamekosa kazi ya kufanya, wakiambiwa sehemu kuna kazi ambayo inatakiwa kufanya basi wanatakiwa kuweza kwenda na sio kufanya hiki ambacho wanakifanya wao kama chama ambacho kimekuwa kikiendelea huko. Lakini pia kumeonekana kuna baadhi ya watu pia wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea huko katika jiji la Mbeya, ambako chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kiliweza kuandaa kongamano kupitia kwa baraza la vijana Bavicha, ambao wao walipanga siku ya leo kufanya kongamano katika viwanja vya Ruanda Nzovwe, na hali imekuwa kama hivi ambavyo mtazamaji unatazama hapa kupitia Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.